Karibu, karibu nyumbani.
Nikisema Ibra unasema chinja. Ibra.
Yeah.
Say Ibra. Ibra.
Matumbuizo kutoka kwa msanii Ibra TZ kutoka Konde Gang ya Tanzania yalisherehesha hafla ya uzinduzi wa filamu Pendo ya Diani chini ya maelekezo ya MC Konki.
Mimi ni mtoto mdogo sana kutoka Tanzania, lakini leo nafurahi nimeitwa sehemu ambayo kuna watu wazima wengi sana.
Hafla hii iliyowaleta pamoja viongozi mbalimbali wa kisiasa na nguli wa sanaa ilidhihirisha utashi wa Diani na kaunti ya Kwale kwa ujumla katika uga wa utalii.
Shika hii, anajipeleka mwenyewe university.
Okay. So, una plan kustudy nini uni?
Bachelor of Economics.
Ukumbi wa maonyesho hayo uliokuwa hotelini Kaskazi kupitia kwa shirika la Gumzo kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kwale uliwashuhudia wapenda filamu tumbi tele. Kwa muda usiopungua jisali moja, macho yalikuwa kwenye viwambo vya runinga, na baada ya hapo ikawa wazi kuwa maudhui ya mihadarati na utalii yametamalaki filamu ya Diani.
Oh my God. Anyway, let's put that chat on the side. Let's do some yoga.
Aidha, gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani aliongoza wazungumzaji mbalimbali kuipongeza filamu hii huku wakiahidi kuwekeza zaidi katika ukuzaji na uimarishaji wa sanaa.
Filamu hii mbali na kuwa imetuburudisha, lakini pia imeuza jimbo letu la Kwale na imeuza Diani kama destination to be. Kwa hivyo nataka tu niseme ufuo wetu umeonekana kiwaziwazi kuwa ni ufuo mzuri, bali na kuwa kuna yale madhara mengine ambayo pia imeonesha, ni filmu ambayo pia imeonesha kuwa vyombo vya usalama vinafanya kazi yake. So kumaanisha Kwale ipo salama, Diani ipo salama, vipaji vipo, na sisi kama serikali, nikiwa gavana nataka tu niwaahidi ya kuwa tutaendelea kusupport vipaji.
Daudi Anguka aliyekuwa miongoni mwa watu mashuhuri waliohudhuria alisisitiza kuwa sanaa inalipa endapo itachochewa zaidi na kuipongeza serikali ya kaunti ya Kwale.
AI Films.
Karibu sana Daudi.
Karibu sana.
Lakini leo ndo nimegundua ameenda kusoma kwa kipindi. Makofi kwake tafadhali. So mimi kitu nataka kusema ni kuwa governor, talanta inalipa, na hii kitu waziri amefanya kitu kizuri sana kuweza kufika hapa kuona amesupport a feature film haijaifanyika. Huyu ndo waziri wa kwanza ameweza kusupport a group ambayo inaitwa Gumzo, wakaweza kushoot, na leo hii mimi mwenyewe ilikuwa ni travel, nimefanya kufika jana kutoka France, nilikuwa France kapitia Hungary, and I'm telling you watu wanataka kuona local content. Na movie yetu tumeshoot hapa hapa Kwale ambayo ilikuwa nominated for Oscars, governor, and ilikuwa selected Kenya nzima ku represent for Oscars, inaitwa Mvera.
Upande wake Mbaruk Mwalimu wa Radio 47 akisema aina ya filamu hizi zitasaidia kuibadili jamii kimaadili na kuimarisha kipato kwa vijana endapo itatiliwa mkazo.
Asera unanikosha bibie, mwenzako ni tunaimba wote. Ninapenda ukisema.
Kwa hiyo vijana msikate tamaa, na mkisikia basi filamu bora workshop zimeanza, tafadhali mtu email katika social media platform zetu, email majina yako pale contact, ili usipitwe na wewe upate chance ya kuelimika ili uzae kitu kama hichi inshallah.
Kwa siku za hivi karibuni, kaunti ya Kwale imeshuhudia uimarikaji zaidi katika nyanja ya sanaa ya filamu na uigizaji kwa jumla, huku ikitazamiwa kuendelea kufanya bora zaidi katika siku za usoni. Nikiripotia Talanta Mwanza Media kutoka kaunti ya Kwale katika hoteli ya Kaskazi, jina langu ni Andalla Francis Dennis.